Baba Askofu Mkuu Nyaisonga, karibu kwa ajili ya neno na uweze kumkaribisha Baba Musomba.
Nashukuru kwa salamu hizo kaka zetu wamezungumza. Tunayo furaha tu kuwepo hapa na tunamshukuru Mungu kama walivyosema wengi kwa matendo makuu yaliyotokea haya kwa zawadi hizo tulizopata. Labda padri mmoja tu hajatambulishwa vizuri, Padri Sinkala. Mnamfahamu Sinkala Bonge? Kuna Sinkala mdogo. Padri Sinkala ndio watu wengine hawakufahamu. Wanamfahamu Sinkala Bonge. Huyu anaitwa Sinkala kabisa. Nitambulishe.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba na waheshimiwa mapadre, watawa na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi kwa majina naitwa Padre Gasto Sinkala, ni padre wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, lakini nyumbani ni parokia ya Chitete.
Basi uinjilishaji unaenea popote. Sasa tuna mapadri huko Arusha, mwingine Mwanisawa yuko Bunda na kwingineko, wengine wa mashirika. Hawa ni wa jimbo, lakini wengine ni wa mashirika. Basi yote ni neema ya Mungu, tunashukuru. Nadhani hata Ikonda hospitali sasa, katibu wa hospitali ni padri wa kutoka Mlowo. Kwa hiyo mtoto wa Mwigani yuko hospitali ya Ikonda pale sasa hivi kwa sasa. Ni vizuri, ni swala zuri kwamba wazazi mlituhimiza kwenye wito, na baada ya kupata wito kama alivyosema Mheshimiwa Mwene pale kwamba tunatumikia watu popote pale, sio hapa tu. Basi ndio jambo hasa la kumshukuru Mungu. Na nitumie nafasi pia kuwashukuru wageni wote mliokuja. Imekuwa kweli sikukuu kubwa ya kijimbo. Imekuwa sikukuu ya kijimbo. Kwa namna ya pekee ni mshukuru Abate. Abate hatuwezi kushukuru ikatosha. Hata hapa mwenyekiti ametaja nafasi ulizokuwa nasi, lakini sio hizo tu za mafungo. Na leo mwezi wa 10 tu ulikuwa na maasista vijana ukiwapa semina, ukiwanoa pale Mlowo, na kabla ya hapo ulikuwepo kwenye jubilei yangu, na tuna matukio mengi ambayo tunaona nayaona mengine yako mbele, na kwa sababu umeshaonekana ndugu yetu, rafiki yetu na una kipaji, basi usichoke tunapokuomba na Mungu atakuimarisha katika hayo. Nawashukuru pia wageni wote waliofika pamoja na Abate, waliofika pamoja na Baba Askofu Musomba. Nawashukuru wageni wengine wote ambao mmetufikia kutoka maeneo tofauti tofauti. Nitoe shukrani kwa kamati yetu kuu na kamati ya parokia ya Vwawa kwa ushirikiano mlioonyesha na kuandaa hii sikukuu vizuri. Kwa kweli imefana, asanteni sana. Tunashukuru kwa kujitokeza mapadri kwa wingi. Isingekuwa picha nzuri kama msingekuja kwa wingi. Na makatekista kwa wingi, namuona mwenyekiti wa makatekista jimbo yuko pale, Mzee Sauni. Nashukuru pia watawa, kiongozi wa mama mkuu wa shirika la masista wa jimbo na mashirika mengine. Nawashukuruni sana vijana wetu wa skauti, watumishi wa misa, watoto wetu wa kipapa, WAWATA, wanaume wa Katoliki, kwaya ya shirikisho na wanakwaya wengine, pamoja na waamini wa vyama vya kitume mbalimbali ambao mpo hapa. Mmefanya kweli kanisa liwe na sura ya sikukuu kubwa. Kwa namna ya pekee niwashukuru viongozi wa serikali wakiongozwa na mkuu wetu wa mkoa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mbeya pamoja na viongozi wengine walioambatana nao. Hatuna la ziada, tunawashukuruni na mpokee mwaliko mnaopewa kwa kesho, na bahati nzuri kwa Dominika, kwa siku ya Jumapili atakuwa na misa ya kwanza pale Monjerwa, na baadaye saa 4 atakuwa na misa pale kanisa kuu kama muda utaruhusu, kwa lengo tu la walioko kule Mbeya pia ambao hawakuweza kufika waweze kushiriki naye misa. Zaidi tuombe baraka ya Mungu izidi kuwa nasi Na tuendelee kushirikiana katika utume huu. Asanteni wanahabari, asanteni wote mliojitolea. Mungu awabariki sana. Asante sana. Basi sasa nikukaribishe Baba Msomba. Tunababaika kusema Msomba kwa sababu tuna Msompa. Tunaye padri anaitwa Msompa na huyu ni Msomba, lakini tumechunguza ni ndugu hao. Kwenye kuandika unajua B ile ukikaleka mkio kikapeleka chini inakuwa P. Kaleka mkio kikapeleka juu inakuwa B. Sasa nafikiri kule Galuo alishindwa kuandika B vizuri, wakapandisha, akatengeneza kamkia vibaya. Kwa hiyo tunaye Msompa na Msomba, tukikosea msishangae. Baba Msomba, karibu uzungumze na ndugu. Muda mwingi umekuwa ukisikiliza tu na umeona mengi, najua una mengi unataka kusema, lakini sema machache tu na roho yetu itatulia. Karibu sana.